Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, leo nina habari kutoka kwa Mange Kimambi. Katika pita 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 yangu ya Instagram jioni hii nimepita kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Ndio baada ya kupita kwenye ukurasa wa Mange Kimambi nimekuta ameniposti caption ya Diamond Platnumz kutoka Twitter. Ya ngoja nikuwekee hiyo post uione kama unavyoiona hapa juu, ndugu mtazamaji. Hiyo post ya Diamond Platnumz kutoka Twitter hapo juu kama inavyosema, Kampala, Uganda, see you at Zari's All White Party, Kuvuna Club tonight, tell your friends Black Battle Boys will never stop. Alivyoiposti hiyo caption ya Twitter kwenye Instagram yake Mange Kimambi akaweka na caption yake pale chini kama unavyoona ndugu mtazamaji, caption yake ndio hii hapo, imesema kwamba mtu amweleze kijana is hurting his brand na haya mambo ya kudanganya watu kuwa atakuwepo sehemu wakati anajua kabisa hana mpango wa kwenda. It's becoming a habit. Alafu huu ni utapeli, una drive ticket sales kwa kulaghai watu. Alafu sasa kupata faida gani? Mbona baby mama zake wote wawili wanatafuta hela wakalishe watoto wake yeye mwenyewe? Au anataka duli ndo alale njaa washibe kina Tiffah tu? Haya ndo maelezo ya Mange Kimambi, ndugu mtazamaji, juu ya caption Diamond kutoka Twitter. Hili ni kama povu Mange Kimambi amezoea kumwagia povu Diamond Platnumz. Hili ni kama povu lingine, ila hili povu kama limeingia kindani sana kumwelekeza Diamond Platnumz kwamba anambania sana mzazi mwenzake Hamisa Mobetto kwa kuonekana yuko upande sana wa Zari hata kwenye kutengeneza hela. Kwa taarifa nyingi kwa zilizokiki mtandaoni za mastaa, siasa, michezo pia. Ili wa kwanza kupata hizo taarifa na kuzisikia, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, na kama YouTube yako iko kwa Kiswahili, basi utaona neno limeandikwa fuatilia, libonyeze hapo chini.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.